Sehemu ya 66. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa ya Penzi la Kahaba sehemu ya 66. Mtunzi wa simulizi hii ni John Darvis na kusimuliwa kwako nami Moda T ama Moda Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 66, tujikumbushie sehemu ya 65 tulipoishia. Sehemu ya 65 tumeona James akiwa amevamiwa na majambazi. Je, wale majambazi watamfanya nini James? Lakini hatukuona kwa James tu, pia tuliona kwa Neema ilipoishia. Neema alikuwa amepigwa rungu na baba mwenye nyumba na hivyo kuanguka na kutokwa na damu nyingi sana. Nini hatma ya Neema kwenye uhai wake? Atakuwa hai kweli au nini kitamtokea? Kujua yote haya, endelea na mimi Moda T ama Moda Tifa katika hii sehemu ya 66 kujua nini kinaendelea. Ongoza hivyo hivyo hadi ndani. James alianza kutetemeka huku mwili ukianza kutoka jasho jingi kwa hofu. Hakujua mbinu yoyote ya mapigano. Mbali na hivyo, hakuwahi kupigana hata siku moja, zaidi ya kutolea watu tu vitisho. Alitii amri aliyopewa na huyo mtu, akaanza kuongoza hadi mlangoni huku akitetemeka. Akaanza kutafuta ufunguo mfukoni mwake bila mafanikio, akiambulia kuiona funguo ya gari tu. Fungua mlango, unajishikashika nini? Alifoka yule mtu aliyesimama nyuma ya mgongo wa James. Funguo sioni, alisema James kwa sauti ya kukatakata maneno kwa uoga. Spider, hebu vunja huo mlango, aliamrisha yule mtu aliyemwelekeza mwenzake. Bila kuchelewa, kijana aliyepewa amri akavunja mlango. Alirudi nyuma hatua tatu, kisha akarusha teke moja la nguvu. Pwa! Mlango ukaachia huku kitasa kikianguka chini kwa kishindo. James akasukuma kwa nguvu na kuingia ndani. Akajikwaa kwenye mlango ulioanguka, naye akadondoka chini. Kabla hajasimama, mateke matatu yalishatua kwenye mgongo wake. Alihisi maumivu makali kwa kuwa hakuzoea sulubu kama hiyo. Akajinyanyua taratibu akaongoza hadi sebuleni. Ukweli wako ndio utakao kuokoa. Sema, uliwahi kuwa na mahusiano na Adela? Aliuliza yule jambazi Majura huku akimwonyesha James bastola. Ndiyo. Hapana, alijibu James huku akitetemeka kuiona ile bastola aliyozoea kuiona kwenye filamu ya mapigano tu. Sasa aliiona waziwazi. Usipoteze muda, sema ukweli. Usinipotezee muda, sema ukweli, alifoka Majura huku akimpiga kichwani James na ile bastola. Kisha akaendelea kusema, Dogo, nenda kakague vyumbani. Baada ya Majura kutoa amri kwa kijana aliyekuwa naye pale aelekee chumbani kufanya ukaguzi kama atamkuta mtu yoyote. Ikawa hivyo, kijana mmoja akaelekea vyumbani kukagua. Alikagua vyumba vyote, hakukuta mtu zaidi ya nguo za kike pamoja na kadi ya kliniki ya mama mjamzito iliyokuwa imeandikwa jina la mke Adela Tarimo, umri miaka 23, kazi mama wa nyumbani. Jina la mume Alex John, kazi mfanyabiashara, umri miaka 26, pamoja na maelezo mengine mengi kuhusu maendeleo ya ujauzito. Kijana huyo akachukua kadi hiyo na kurudi nayo sebuleni, kisha akampatia Majura. Pumbavu, inaonekana Adela aliwahi kuishi humu ndani. Huyu tuondoke naye, atatusaidia kumpata, Majura alisema baada ya kuisoma kidogo ile kadi ya kliniki. Yule kijana aliyeitwa na Majura kwa jina la Spider akamnyanyua juu James na kuanza kumsukuma kuelekea nje. Wakatoka nje kabisa ya uzio wa nyumba hiyo, wakatembea kidogo hadi sehemu alipopaki gari yao. James akapakiwa ndani kwa kusukumwa, vile vile Majura na Spider nao wakajipakia, kisha dereva akaondoa gari pale mtaani. Msiba wa Neema. Watu wengi walionekana wameketi chini kwenye mikeka, huku akina mama wengi wakiwa wanalia na wengine walikuwa wenye sura za huzuni, kuonyesha hawakuwa na habari njema hata kidogo. Sehemu hiyo haikuwa pengine bali nyumbani kwa Neema, binti aliyeuawa kwa kupigwa na rungu kichwani na mzee mwenye nyumba hiyo aliyokuwa anaishi, japo majirani hawakulifahamu hilo. Ndugu wa binti huyo hawakupatikana. Vijana wakatumwa kwenda kwa mzee mmiliki wa nyumba hiyo kumjulisha taarifa za msiba wa mpangaji wake. Vijana watatu wa kiume wakiwa kwenye pikipiki waelekee nje kidogo ya jiji la Koko ambako mzee huyo anaishi na mkewe. Baada ya masaa 4, vijana walirejea pale msibani wakiwa na taarifa mbaya zilizomsikitisha kila mtu aliyekuwepo hapo. Taarifa ni kwamba mzee mwenye nyumba amefariki dunia usiku wa jana kwa kujinyonga, huku akiacha ujumbe kuwa sababu ya yeye kufanya hivyo ni kuwa ameua binti mpangaji wake wa mjini, hivyo ni heri afe kuliko kufia jela. Aliniaga na kwenda mjini kuchukua kodi ya nyumba. Baada ya kurudi usiku alikuwa hana raha. Nilipomuuliza akadai hajapata pesa. Basi tumelala, nimeshtuka alfajiri mwenzangu simuoni kitandani. Nikadhani atakuwa msalani. Muda mrefu ulipita bila yeye kurudi. Nikatoka chumbani ili nimwangalie nje. Ndipo nilipomkuta sebleni amejinyonga. Kijana mmoja alinukuu maneno aliyosema mke wa mmiliki wa nyumba. Hapo ndipo watu walipogundua kuwa mhusika wa kifo cha Neema ni mzee mwenye nyumba ambaye naye kaamua kujiua. Watu walihuzunika sana, hawakuwa na jinsi, wakaendelea kuomboleza. Mnamo saa 10 jioni, Neema akashushwa kwenye nyumba yake ya milele akiwa na umri wa miaka 20. Baada ya mazishi kumalizika, wakina mama wakapewa jukumu la kumlea mtoto Johnson aliyeachwa na Neema. Ajabu, kina mama hao wakaanza kutegeana nani amlee mtoto huyo. Wengi walitoa sababu zisizo na msingi ili tu kukwepa kumlea mtoto huyo. Baadhi walijisemea wako na kazi nyingi, huku wengine wakidai maisha magumu ili mradi tu wasipewe mtoto. Binti ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kugundua kifo cha Neema, alipoona kina mama hawaeleweki kuhusu swala la kumlea mtoto Johnson, akaomba mtoto huyo apewe yeye ili ampeleke kanisani kwao akapatiwe msaada. Aliamua kufanya hivyo kwani alihofia kina mama hao wangeweza kumtesa mtoto huyo kama wangelazimishwa kumchukua, kwa maana walionyesha hawataki kuishi naye kwa kutoa visingizio vingi. Wakina mama wengi waliunga mkono ombi la binti huyo huku wakimpongeza. Wengi walifurahia huku wakisema chini chini, afadhali sana wamlee huko, sisi hatuwezi kubeba mzigo usiotuhusu. Msiba ukawa umekwisha, watu wakatawanyika kurudi majumbani. Binti aliyechukua jukumu la kumpeleka Johnson kanisani alikusanya vitu vyote muhimu vya Neema akavitunza kwake alipopanga chumba kimoja. Alipenda watoto, alitamani sana kuishi na Johnson, lakini aliona haitowezekana kwa sababu alikuwa anasoma chuo na muda mwingi alikuwa chuoni, kupumzika muda mchache. Isingewezekana kuingia darasani na mtoto, pia isingewezekana kumwacha mtoto nyumbani peke yake. Aliishi peke yake, mtoto angebaki na nani nyumbani? Hivyo akaamua kuwasiliana na mchungaji kumweleza kuhusu swala hilo. Mchungaji akamwomba amlete mtoto huyo baada ya siku 2 kwenye mkutano wa Injili utakapofanyika kanisani hapo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi saa 9 alasiri nje ya kanisa la Kikristo lijulikanalo kama Glory to Lord, GTL. Utukufu kwa Bwana. Kulionekana umati mkubwa wa watu umekusanyika hapo, huku kwa mbele kukiwa na jukwaa kubwa lililopambwa na mashuka mazuri yenye nakshi nakshi za kuvutia. Juu ya jukwaa hilo kulionekana na waimbaji wa mchanganyiko wa kike na wa kiume, walikuwa wamevalia mavazi sare, wote yaliyowapendeza sana. Mabinti walivalia sketi ndefu za kitambaa cha suti, kwa juu walivalia mashati ya mikono mirefu yenye rangi ya pinki iliyoiva, huku shingoni wakifunga skafu zenye mchanganyiko wa rangi mbili ambazo ni nyeusi na pinki. Vijana wa kiume wao walivalia suruali nyeusi safi zilizonyooka vizuri, juu wakavaa shati zenye mikono mirefu za rangi ya pinki iliyoiva, huku shingoni kuning'iniza tai fupi nyeusi zilizofungwa kwa ubunifu wa hali ya juu. Hakika walipendeza kuliko kawaida. Vijana hao walikuwa wakiimba nyimbo mbalimbali za dini za kusifu na kuhamasisha watu wamrudie Muumba wao. Walipendeza zaidi kwa maana walivyokuwa wakicheza bila kupishana stepu hata moja, wakinesanesa kwa maringo, huku wakifuatisha mlio wa kinanda uliokuwa ukipigwa kiutaalamu mkubwa na Dr. Michael. Waumini walikuwa wakipiga makofi na vigelegele pamoja na vifijo. Hali hiyo ilionyesha waumini wamevutiwa sana na staili ya uimbaji wa wanakwaya hao, haswa mabinti wawili marafiki, Malia na Teddy, ambao walikuwa wakipokezana kuimbisha. Mabinti hao walifahamu kuimba kwa hisia, hivyo kuzidi kuzikonga nyoyo za waumini ipasavyo. Pembeni ya jukwaa kulikuwa na meza nyingi za viongozi mbalimbali wa dini, wakiwemo wachungaji pamoja na wazee wa kanisa. Katika meza mojawapo kati ya meza hizo za viongozi kulionekana mzee aliyevalia vazi la kiuchungaji, mama mtu mzima, kijana mmoja wa kiume pamoja na binti aliyembeba mtoto mgongoni. Ilionekana ni kama wanajadili kitu. Hebu ninukuu maneno machache waliokuwa wanazungumza. Binti: Umesema huyu mtoto hana mlezi baada ya kufiwa na mama yake mzazi, si ndio? Alikuwa mchungaji akizungumza pale mezani. Ndiyo baba mchungaji, alijibu binti aliyebeba mtoto mgongoni. Sasa jamani, si mmemsikia binti? Huyu mtoto atakuwa chini ya usimamizi wa kanisa, lakini ni lazima apatikane mlezi wa kuishi naye, alisema mchungaji. Hamna shida, mimi naweza kumchukua nikaishi naye kwangu, alisema yule mama mtu mzima aliyefahamika kwa jina la Mama Mkumbo. Samahani mama yangu, naomba mimi nikaishi naye, naomba jamani, alisema kijana wa kiume kwa sauti ya kubembeleza sana. Hapana mwanangu, wewe kijana wa kiume utahangaika sana, alisema Mama Mkumbo. Jamani, mimi naona huyu kijana ndiye tumpatie mtoto aweze kufarijiana naye. Isitoshe wewe Mama Mkumbo hutulii nyumbani, muda mwingi unakuwa kazini, alitoa wazo mchungaji. Sawa kijana, mchukue, kwa maana mnafanana na mmeendana sana, alisema Mama Mkumbo huku akimtizama yule mtoto aliyebeba mgongoni. Shukrani sana mama, alisema yule kijana huku akicheka kwa furaha. Kijana huyo hakuwa mwingine bali ni Alex. Walikubaliana vitu vyote alivyoacha marehemu mzazi aliyekuwa akiishi na mtoto huyo vihifadhiwe kanisani hadi mtoto atakapokuwa mkubwa akabidhiwe vitu hivyo. Japo vilikuwa vichache, lakini walivithamini sana. Alex akawa amekabidhiwa mtoto huyo rasmi. Alikuwa akitabasamu tu kwa furaha ya kupata mtoto ambaye aliuahidi moyo wake kumtunza vizuri mtoto huyo aliyeitwa Johnson. Muda wa sala ulipowadia, mchungaji alikwenda jukwaani kama ilivyo kawaida. Mchungaji akawapa mawaidha mbalimbali kuhusu neno la Mungu na namna linavyofanya utendaji wake wa kazi ndani ya roho za binadamu. Zaidi akasisitiza binadamu waache maovu, watubu madhambi yao na wamrudie Muumba wao, naye atawarehemu na kuwashushia baraka siku zote katika maisha yao. Mwisho mchungaji akasema kuna kijana analeta ushuhuda wake mbele ya watu wote wasikie jambo jema linalotendwa na Mungu. Kisha mchungaji akamuita kijana huyo, wakakumbatiana, kisha akampatia kipaza sauti kijana huyo aweze kutoa ushuhuda wake. Watu walianza kunong'ona kwa shauku ya kutaka kusikia huo ushuhuda. Bwana asifiwe, Alex alisalimia. Amen, waumini waliitikia. Kwa jina naitwa Alex John. Nimesimama hapa mbele yenu kuwapatia ushuhuda juu ya uweza wa Bwana, alisema Alex, akavuta pumzi kidogo kisha akaendelea. Hakika Mungu yupo vijana wenzangu. Msihangaike na mambo ya dunia, bali hangaikieni kupata wokovu, kwa sababu hakuna aijuaye kesho yake. Kwa sababu hakuna aijuaye kesho yake itakuwa namna gani. Mimi hapa mnaniona, nilikuwa mmiliki wa kampuni kubwa na mali nyingi tu, lakini sasa sina kitu, sihangaiki na mali. Namshukuru Mungu amenitendea makuu. Nilichanganyikiwa akili, nikawa kichaa. Mimi huyu nilitembea majalalani, nikaokota takataka za kila aina. Mimi huyu nilipigwa sana sokoni, nikadaiwa kuwa ni mwizi, nikatobolewa hadi jicho langu la kushoto. Yote haya nimesimuliwa na ndugu zangu waliopata tabu nyingi wakinitafuta mimi. Leo hii ninazungumza, nipo sawa, najitambua. Hakika Bwana yu mwema. Sina cha kumlipa zaidi, nitalitangaza neno lake popote. Nitamwimbia nyimbo za kumsifu utukufu wake siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe. Alex alimaliza kuongea kwa furaha. Amen! Waumini walijibu kwa furaha. Waumini walijibu kwa furaha. Nyimbo zikaanza kuimbwa. Watu wote wakasimama na kuanza kucheza. Shangwe ilitawala eneo hilo la ukumbi mzima. Kelele za shangwe zilisikika hewani. Waandishi nao walikuwa wakipiga picha, wengi wakimhoji kijana Alex na baadhi walirekodi video kama kumbukumbu ya siku hiyo. Hadi inatimia saa 1 usiku, mkutano ukawa umekwisha. Watu makundi makundi wakaanza kurejea manyumbani kwao kwa furaha kubwa. Kijana James baada ya kutekwa nyumbani kwake alipelekwa moja kwa moja hadi ndani ya jumba moja chakavu sana lililokuwa nje kabisa na jiji la Goko. Lilikuwa ni jumba kubwa lenye ukumbi mpana ndani yake, huku madirisha yote yakiwa yamefungwa. Kaa hapo, tulia, ilikuwa ni sauti ya Majura ikimwambia James, huku ikimsukuma kwa nguvu sana kwenda mbele. Kutokana na kutokuwa na nguvu, baada ya kusukumwa, James alipepesuka kisha akaenda kujigonga kwenye ukuta mgumu wa nyumba hiyo iliyojengwa kwa matofali ya block na wakoloni miaka mingi iliyopita. James alihisi maumivu makali sana juu ya paji lake la uso. Alinyanyua mkono wake wa kulia akaupeleka hadi kwenye paji lake la uso. Akajipapasa na kuhisi mchubuko wa ngozi, huku vidole vyake vikipata unyevunyevu wa kitu kama maji. Alitamani kulia, lakini alijikaza. Akakaa vizuri pale chini huku mgongo akiuegemeza kwenye ukuta. Alikaa vile kwa muda mrefu hadi akapitiwa na usingizi mzito. Alikuja kushtuka baada ya kupigwa kwa nzi zito kichwani. Akakurupuka pale chini alipokaa, akasimama na kutizama huku na kule ndani ya jumba hilo. Nani kakuruhusu kusimama kijago wewe? Alifoka Majura huku akiruka na kumpiga teke James. Teke hilo lilitua katikati ya kifua cha James, hali iliyopelekea kijana huyo adondokee kisogo. Majura hakumuacha, akamfuata hadi alipodondoka, akamshika shingo na kumuinua pale chini kisha kumkalisha kitako. Unaweza kuniambia Adela yupo wapi? Majura alimuuliza James huku akimtazama kwa macho makali sana na yaliyojaa hasira. Mimi sijui halipo, alijibu James huku akikohoa kisha kutema damu. Nauliza kwa mara ya mwisho, Adela yupo wapi? Majura aliuliza kwa mara ya pili. Mimi sijui, alijibu James huku akishika sehemu ya kifua chake. Bila shaka alihisi maumivu makali. Hujui eh? Subiri sasa nirudi, alisema Majura kisha akasimama kwa mwendo wa madaha akaondoka pale ukumbini. Baada ya dakika zisizopungua 5, Majura akarejea tena ukumbini huku mkononi akiwa ameshika kiboksi kidogo kilichotengenezwa kwa kutumia mbao. Akasogea alipokaa James akiwa mwenye wasiwasi mwingi. Majura akakifungua kile kiboksi, akaingiza mkono moja kwa moja na kutoa vibao viwili vidogo, kimoja kipana na kingine chembamba. Vua suruali, Majura alitoa amri huku akirusha mkono wake wa kulia na kumpiga kibao James. Kibao kikali kilichotua sawia juu ya shavu kilimzindua James kwa haraka. Bila kufungua mkanda, akaanza kuhangaika kuivua suruali ya jeans ambayo iligoma kushuka kutokana na kutofungua mkanda kwanza ulioshikilia vizuri kiuno. Toa mkanda pusi wewe, alipayuka kwa hasira Majura. James kwa kusuasua sana hatimaye akafanikiwa kushusha suruali yake baada ya kufungua mkanda kiunoni. Nadhani sasa utazungumza ukweli, alisema Majura huku akiweka kibao kipana chini ya sehemu nyeti za James na kibao chembamba kikiwa na ncha kali kikifuatia kwa juu. Baada ya hapo, Majura akaanza kazi ya kukishika kibao cha ncha kali kilichokuwa juu na kukandamiza kwa nguvu nyeti za James. Nakufa mama! James alipiga kelele za maumivu mara tu Majura alipobana zile mbao. Mjinga wewe, alisema Majura huku akiendelea kubana kwa nguvu. Nasema, nasema kaka. James alipiga makelele huku akilia machozi. Ilikuwa kazi haswa. James alihisi kama anataka kufa kwa maumivu makali aliyohisi kuanzia kwenye sehemu zake za siri huku akisambaa mwili mzima hadi kichwani. Alijitahidi kuitoa mikono ya Majura lakini hakuweza. Mikono ile ilikomaa haswa, migumu kama jiwe, ilikuwa imeganda kwenye nyeti zake kama imegundishwa na gundi. Kadri Majura alivyozidi kubana nyeti hizo za James, alianza kuhisi nguvu zikimuisha huku akihemea mdomoni, kifua kikipanda na kushuka. Haraka sema Adela yupo wapi? Majura alisema huku akiachia nyeti za James aliyekuwa amelegea kupita maelezo. Yupo, yupo, alijibu James huku akitanua mdomo wake apate hewa zaidi. Sema au nirudie zoezi, alisema Majura huku akifanya kama anataka kumbana tena. Hapana, nasema. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? James, nini kitamtokea? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modeti ama Modetifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Darvis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63.
Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.